Haya ni mafanikio kati ya vile vituo vya afya ninavyosema 443 tumeviimarisha sasa. Leo hii mama huyu amejifungua ndani ya siku ngapi? 4. Utumbo uko nje, mtoto amefanyiwa operation katika kituo cha nini? Cha afya. Tena huku Unyamwezini kabisa, Usoke. Ni jambo na afya njema. Ni jambo la furaha. Ndio maana niseme ndugu zangu, lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kazi iliyofanyika ni kubwa. Na binafsi naomba niwashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji, madaktari pamoja na viongozi wa chama. Haya mafanikio, mimi niliopewa wizara hii ya mchaka mchaka kwa mafanikio haya ambayo miaka yote fedha zilikuwa zinakuwepo lakini hatukupata haya mambo. Maanake sio useme kwamba fedha zilikuwa hakuna, fedha zilikuwepo lakini zilikosa usimamizi mzuri. Leo hii fedha zinakusanywa, maanake mmesema jengo hili na lile lilijengwa miaka hiyo 2000 na ngapi na 12, lakini hayakwisha. Na ndio ilikuwa utamaduni wa mwanzo wa miradi ya nini ya serikali. Leo hii ndani ya kipindi kifupi hivi vituo vya afya 443 vilivyoboreshwa na kutoa huduma upasuaji, hospitali za wilaya 98 na tumeshaongeza moja 99. Leo hii mama kama huyu amejifungua mtoto yuko nje, amepata upasuaji katika kituo cha afya kilichoboreshwa. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, hii kazi ni ya mfano. Kwa hiyo mama, hongera sana, Mwenyezi Mungu akukuzie mtoto wako. Akukuzie mtoto wako na hapo uko katika kitanda kizuri. Sasa niwaombe ndugu zangu wa Nyamwezi, maana nyinyi mna matatizo. Kwa sababu majengo tumeshaimarisha yamekuwa bora, watu watagombana na wake zao huko, watajifanya anaumwa aje kulazwa hospitali katika vitanda vyetu. Tuelezane. Hivi ni vitanda vya kulaza wagonjwa, sio watu wanagombana katika familia zao huko, ajifanye anaumwa anakuja hapa kwa DMO nilaze hapa, hakuna. Ukitaka kulala nenda kalale guest hapa. Sawa jamani? Basi Mungu awabariki sana jamani. Asante sana.
Mimi nashukuru nilijifungua usiku, asubuhi nilivyojifungua kitofu ikawa Mungu hajakimalizia, ikawa bado nani utumbo uko nje. Kwa hiyo nawashukuru sana manesi na madokta walionisaidia mpaka saizi mtoto wangu anaendelea vizuri. Kwa kweli kwa huduma wanajitahidi sana. Mwanangu kapata huduma vizuri na mpaka saizi bado anaendelea kupata huduma vizuri. Namshukuru sana Mheshimiwa Jafo kwa usimamizi huu mpaka leo, nashukuru sana. Nikikutana na Mheshimiwa Rais kwa huduma hizi alizoboresha nitamshukuru kwa kweli, kwa sababu mtoto wangu kapona mpaka saizi.
Na leo daktari wewe, leo na wenzako mtakula lunch ya kwangu, nitawapa 100,000. Mimi leo lunch nakupa mimi. Nakupatia 100,000 na wenzako. Alafu mkuu wa mkoa atajua wewe na mkuu wake wa wilaya, lakini mimi lakini 100,000 unapata hapa leo ya kwangu mimi mwenyewe, mkale lunch, mnaokoa maisha ya watu. Hongereni sana. Watu angalia hapo ndani.